Naitwa Janet Thompson Mwambije. Ni mjumbe wa mkutano mkuu mkoa kutokea wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mgombea ubunge viti maalum kundi la vijana bara 2025. Niko mbele yenu hapa. Kikubwa zaidi ni kuhimizana au kukumbushana kwanza kwa vijana wenzangu na watu wote wa rika ya miaka 18 na kuendelea, ni kuhusu upigaji kura. Jamani, kuna mambo mengi sana yamekuwa yakiongelewa na yanaendelea na huenda yanabuniwa mbinu mpya kila kukicha, lakini niseme tu zoezi la upigaji kura liko pale pale tarehe 29 Oktoba tunaenda kutiki. Niwaombe vijana wenzangu mliojiandikisha na wa umri wote mlinde kadi zenu, kwa sababu zoezi la upigaji kura liko pale pale, ni haki yako ya kikatiba. Upigaji kura na kupigiwa kura ni haki ya kila Mtanzania, na hilo zoezi linaenda kufanyika tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Halitozuilika, halitozuiliwa, kwa sababu ili tupate viongozi tunaowataka ni lazima tufanye zoezi la upigaji kura. Iwe unamtaka kiongozi huyu, kiongozi yule. 2024 Marekani walifanya uchaguzi mkuu. Kulikuwa kuna wanaomkubali Kamala Harris na ambao walikuwa wanamkubali Donald Trump. Mwisho wa siku walitakiwa kupiga kura ili kumpata wanayemtaka. Kwa hiyo the only thing au kitu pekee ambacho kitakufanya umpate kiongozi unayemtaka ni kupiga kura. Kwa hiyo vijana wenzangu na watu wa rika zote ambao mmejiandikisha kupiga kura, tunzeni kadi zenu. Zoezi la upigaji kura liko pale pale na lazima litafanyika tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Swala la pili, naomba niongelee swala moja. Kumekuwa na maneno ambayo yanazuka mitandaoni, watu wakiongea kuhusu sijui tunaweka familia, bunge la ndugu, bunge la nini, which is not right. Unajua uwezo wa mtu hauwezi ukauliwa kwa sababu ametokana na familia ambayo ina viongozi. Kuna wafanyabiashara, unakuta mume mfanyabiashara, mke mfanyabiashara, mtoto mfanyabiashara. Hizo familia zipo. Unaweza ukakuta baba askari, mama askari, mtoto askari. Tumetokea familia ambazo familia nzima maaskari, shangazi askari, mjomba askari, ba mdogo askari. Hivyo vitu vinatokea. Watu wanachoangalia ni uwezo. Kuna vigezo vinaangaliwa. Hamna mtu anayebebwa anawekwa kwenye nafasi bila kufiti. Yaani hamna mtu anayeweza kuchukuliwa tu akaenda kuwekwa nafasi fulani akati hafiti kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo hakuna mtu anayebebwa. Lakini pia hatuweki watu, Chama chetu cha Mapinduzi, mimi sio msemaji, lakini najaribu kuclear hichi kitu. Hamna mtu anawekwa kwenye nafasi yoyote ile kwa sababu eti ni ndugu wa fulani au huyu ni anajuana na fulani. Hapana, vile ni vipawa, ni uwezo ambao watu wanao, wamepitishwa kwenye machujio, wamepitishwa kwenye, wameokwa, wameangaliwa, wamechujwa, wameonekana kabisa wanatosha. Hakuna mtu amewekwa pale kwa sababu yeye anajuana na fulani, huyu tumemsogeza, huyu tumuweke. Hapana, kila mnayemuona na hata mnaona utendaji wao uko vizuri. Hamna mtu ambaye amewekwa pale alafu ukaona kabisa hafiti. Mnaona kabisa hawa kweli huyu kawekwa ni ndugu wa fulani, lakini unaona kabisa ana uwezo. Yani it's not about undugu. Hapa hatuangalii undugu, tunaangalia uwezo. Chama cha Mapinduzi hakiangalii huyu ni ndugu yake huyu. Hiki ni chama cha Watanzania wote. Hiki ni chama cha watu wote, sio chama cha watu fulani. Kwa hizo dhana ambazo zinazushwa kuharibu taswira ya chama chetu pamoja na serikali yetu, kiukweli tunazikataa, yani hatuzikubali. Haiko hivyo na haijawahi kuwa hivyo. Chama chetu kinaweka watu kulingana na upimaji na uchujaji wake, wanachujwa, wanaangaliwa, huyu kweli kafaa, huyu hapana, huyu hivi, huyu hapana. Sio kwamba kila ambaye amekatwa mkadhani kwamba kuna mtu unaona kabisa huyu hapana, hapana, huyu hawezi kufiti, basi atatolewa. Huyu tunaona kabisa ana uwezo wa kusimamia hoja, ana uwezo wa kusimamia ilani ikatekelezwa, ni mfuatiliaji, ni mchapaji kazi. Sasa akazuiliwe kwa sababu unajua kuna shangazi yake alishaikuwa nafasi hii, sijui nini. Hapana, kwa kweli hatufanyi hivyo. Kwa hiyo tunaangalia mtu na uwezo. Sasa mtu akiwa na uwezo hatuwezi kumdhulumu. Hata sisi kwenye familia zetu, wengine mnafanya biashara kubwa kwenye makampuni yenu, unakuta umeweka mdogo, umeweka kaka, kwa sababu umemwona yule anafiti kukaa sehemu ile. Sasa uwezo ukasema nisimweke kwa sababu huyu ataonekana ndugu yangu. As long as ni mwadilifu, anafanya wajibu wake na ana uwezo, mchuje, mpitishe kwenye njia zote wanazopita wenzie. Kafaa apite, lakini ukimzuia unamnyima haki yake ya kikatiba. Ya inamaanisha yeye hana haki ya kuchaguliwa.
Sasa huo ni ukatili. Sasa tunaanza kuipromote katika hali ya kujifanya tunasemea sijui kuna undugu, lakini tunaangalia uhalisia kabisa kwamba ni watu ambao wanajaribu kupotosha, ni watu ambao wanaweka uchochezi, which is not fair, sio sawa. Nampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi alizozifanya. Kiukweli amefanya kazi kubwa. Mwaka 2021 mpaka mwaka huu 2025 ni almost miaka 4 na amefanya kazi kubwa. Kwa kweli hakukuwa na usafiri wa treni ya mwendokasi kipindi ambacho anaingia madarakani, japo ilikuwa imeanza kwenye utaratibu wa ujenzi. Ilikuwa imeanza kwenye ujenzi. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kipindi chake kifupi amekamilisha hili zoezi amekamilisha ujenzi wa reli ya SGR, na sio tu kakamilisha, na kazi imeanza kufanyika. Na bado anaendelea kuivuta ile reli ifike Mwanza. Hiyo tayari ni ishara ya kwamba ni mchapakazi. Sio tu ni ishara, amefanya vitu vingi sana. Kitu kingine, kule Dar es Salaam kuna flyovers nyingi sana. Ukienda Mbagala, ukienda ukiwa unapita huku Tazara, nadhani ile ndio flyover yetu ya kwanza, lakini amejenga zingine nyingi nje nje na ile ya Tazara. Kuna flyovers nyingi sana zimejengwa. Yote hiyo ni katika kutatua changamoto ya usafiri. Kule Dar es Salaam kuna mirundikano ya magari, yani magari ni mengi sana, njia zimekuwa hazipitiki na kwa sababu ya magari kuwa mengi sana. Lakini amejitahidi niseme kwa kiasi kikubwa amejitahidi kutanua miundombinu ili kukomesha changamoto ya usafiri. Kumekuwa na flyovers, amejenga flyovers nyingi sana. Kama watu mnazunguka Dar es Salaam mmeyashuhudia ma flyovers. Lakini pia ujenzi wa barabara za mwendokasi. Hizi mwendokasi zinalenga kupunguza pia changamoto ya usafiri kwa wananchi au wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Hizo mwendokasi zimesaidia kwa nafasi moja au nyingine kupunguza pia kupoteza muda mwingi barabarani, kwa sababu tunaujua msongamano wa Dar es Salaam. Na yeye bado anafanyia kazi kutatua changamoto kwa wanaomiliki magari, wanaomiliki magari binafsi, magari ya jumuiya, lakini pia kupunguza ile kero ya wanao move from one place to another kwa kutumia daladala, hizi public transportation. Ndio maana anatanua na kuongeza magari ya mwendokasi na kuongeza barabara za mwendokasi. Yote ni nini? Kupunguza kero ya usafiri, lakini pia kupunguza msongamano wa usafiri jiji la Dar es Salaam. Lakini kuna watu wanasema hafanyi kazi. Hayo yote ni budget za ni nguvu ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika utendaji wake. Mimi nimetokea Kivule. Kivule tuna shule nyingi sana. Shule za awali nyingi, shule za sekondari nyingi, na sasa hivi tunamalizia ujenzi ule wa shule ya advanced form 5 na form 6, ambao haina ulazima tena mtu kutoka pale kwenda mbali kufuata shule ya form 5 na form 6. Inamaanisha anaweza kutembea kwenda darasani kidato cha 5 cha 6. Hizo ni shule za kata. Lakini tayari ni uwezo ambao Dr. Samia Suluhu Hassan anao katika utendaji wake. Kuna shule za form 5 na form 6 sasa hivi mpaka shule za kata. Ujenzi wa madarasa. Madarasa sasa hivi yameongezeka, wanafunzi sasa hivi hawakai chini. Hapo awali sawa tulikuwa tunashuhudia ndio wanafunzi wanapitia changamoto. Lakini sasa hivi wanafunzi wanakaa kwenye madawati. Hiyo ni hatua. Jiji la Dar es Salaam, nenda shule yoyote uangalie. Hauwezi ukakuta mwanafunzi anakaa chini. Lakini pia upatikanaji wa mikopo vyuo vya kati na vyuo vikuu. Zamani hatukuwa na mikopo vyuo vya kati. Vyuo vya kati havikuwa vina vigezo vya kupata mikopo, wanafunzi wa vyuo vya kati. Lakini sasa hivi wanafunzi wote wanapata mikopo. Lakini kuna mkopo wa Dr. Samia, Samia Scholarship ambao ni 100% kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi. Huo mkopo unalenga kumboost mwanafunzi ambaye hana uwezo wa kusoma chuo kikuu kwa gharama za binafsi. Unakuta kuna wanafunzi masomo ya sayansi ni gharama, hususan kwenye masomo, hususan kwenye vyuo vya juu sana. Sasa Dr. Samia kwa upendo wake kwa wanafunzi, kwa upendo wake kwa vijana, akatoa mkopo unaitwa Samia Scholarship. Ule mkopo ni wa asilimia 100 ambao mwanafunzi ambaye ana vigezo vya kupata mkopo ule ananufaika mpaka anamaliza masomo. Kila kitu kinakuwa juu yake, kila kitu kinakuwa juu ya serikali. Yote hiyo ni katika kuibua na kuinua wanafunzi au vipaji vipya vya sayansi, madaktari, na masomo kadhalika. Yote hayo, hizo zote ni juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6. Mianya ya ajira imeongezeka. Najua changamoto hatujazimaliza, lakini bado Mheshimiwa Rais anazitatua. Amekuwa akijenga uhusiano mzuri na wawekezaji. Amekuwa Akitanua yani mianya mingi ya ajira hata serikalini. Huko serikalini watu kipindi fulani walikuwa wanasema mianya yeye hamna kabisa, kazi hakuna, lakini sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza fursa nyingi nyingi kwenye kada mbalimbali. Kada mbalimbali zimefungua mianya ya ajira. Sasa hivi ajira ziko nyingi, japo sawa hazijatosheleza watu wote na Watanzania tuko wengi, na bado anafanyia kazi na malengo yake kwenda 25 mpaka 30 kuongeza tena mianya mingine ya ajira. Hiyo ni kuongeza na kuboresha uchumi wa vijana. Lakini pia upandishaji wa vyeo, thamani ya upandishaji wa vyeo anayojua mfanyakazi. Hakuna kitu kinamuumiza mfanyakazi yote kama afanye kazi yuko pale pale, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake na huruma yake akainua viwango vya wafanyakazi. Wale ambao walikuwa chini wamepanda grade moja, wale waliokuwa grade moja wamepanda grade ya pili. Hizo zote ni juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan na juhudi ya awamu ya sita, serikali ya awamu ya sita. Lakini pia swala la elimu ya bure. Elimu bure haikuwepo form 5 na form 6. Kidato cha 5 na cha 6 haikuwa kina experience elimu bure. Lakini chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuna elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Zote hizi ni juhudi zake katika kuhakikisha wanafunzi wa hadhi zote na maisha yote wanaenda kupata elimu. Hasibaki mtu nyumbani, asipungukiwe mtu, asibaki mtu nyuma. Yaani si tu kujenga shule na madarasa, lakini pia kuwapa elimu bure. Hii ni maana ya kwamba anatamani kuwa na taifa lenye wasomi wengi, wasomi wenye uwezo, wasomi ambao wataliokoa taifa lao, kwa sababu miongoni mwa maadui ambao hayati Mwalimu Baba wa Taifa alituambia tulikuwa tuna adui ujinga, maradhi na umaskini. Sasa tayari Dr. Samia anapambana na hao maadui wote watatu. Mpaka hapo tunaona kabisa anapambana na adui umaskini, anapambana na adui ujinga, lakini pia kupitia ujenzi wa mahospitali na vituo vya afya na uboreshaji wa huduma kumekuwa na importation, yani nisemeje? Kuna huduma kadhaa ambazo tulikuwa hatuzipati nchi hapa Tanzania, hatulikuwa tuzipati. Kuna huduma ambazo tulilazimika kuzifata nje kwa sababu hapa Tanzania zilikuwa hazitolewi. Lakini sasa hivi haina lazima ya wewe kutoka sehemu moja kwenda kufuata huduma sehemu nyingine. Unafuata huko. Tayari hapo anapambana na adui maradhi. Adui hao wote watatu anapambana nao yeye kama mwanamke shupavu, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. Sasa serikali ya awamu ya sita bado inafanya vitu vingi, japo maneno yamekuwa mengi, lakini ukweli usemwe. Ustawi wa amani nchini Tanzania sio jambo rahisi kuilinda amani ya nchi, sio jambo rahisi hata kidogo. Amani ya taifa ni ngumu kuilinda, na ukishaipoteza ni ngumu kuirudisha. Ni rahisi kuivunja tu, kuivunja tu ndo rahisi, lakini kuilinda na kuirudisha ni ngumu sana. Hili nampongeza sana Mheshimiwa Rais, na naomba aendelee kuwa shupavu, asisikilize maneno ya watu, kwa sababu juhudi zake tunaziona, tulioamua kuzisikia na kuziona tumeamua kuzisema. Kwa sababu sio kwamba havionekani, hivi vitu vipo vinaonekana, ila ni maamuzi ya watu kuchallenge, ni maamuzi ya maslahi ya watu wachache, maslahi yao binafsi. Wanaamua watu wanachojisikia kuamua kumvuruga, kumchanganya, lakini nasema tutamlinda rais wetu, hatutokubali. Mwenyekiti wetu tutamlinda kwa gharama zote, kwa sababu tunajua kazi anayoifanya na tunaona ameimarisha demokrasia nchini. Sasa hivi hakuna chama ambacho kinasema kimefungiwa au hakina haki ya kuongea. Kila mtu ana haki ya kuongea, lakini hawana haki ya kuvunja amani. Tutofautishe hilo. Hamna mtu mwenye haki ya kuvunja amani, hakuna. Lakini haki ya kuongea mnayo. Kila mtu ana haki ya kuongea. Na ndio maana kuna wanaozusha, wanaofuta, yale ya ukweli wanayageuza kwa ya uongo na nini. Yote haya ni katika kutengeneza tu mazingira ya kuaminisha watu uongo na vitu kama hivyo. Vyovyote ambavyo wameamua kufanya, wana haki ya kuongea, wana uhuru wa kuongea, lakini uhuru wa kuvunja amani hawana. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe, muhimu kunalo tunaloangalia hapa mbele yetu sasa hivi ni kupiga kura. Kama mnavyoona, wapiga kura ni wapo na ni wako hai. Kadi zenu zitunzeni vizuri. Oktoba tunatiki. Oktoba tarehe 29, kila Mtanzania aliyejiandikisha kupiga kura aitunze kadi yake, akafanye maamuzi, hasira yake, upendo wake na chochote cha kwake akakiandike kwenye karatasi ya upigaji kura. Na hicho ndo kinachokuja mbele yetu. Hakuna atakayetakiwa kukudanganya kwamba hakuna kura ziko uraiani, tunajua, na watu wako tayari kupiga kura. Na wewe unayenitazama na kusisitiza, Tunatakiwa tukapige kura tarehe 29. Zoezi liko pale pale, asikudanganye mtu. Tarehe 29 zoezi liko pale pale. Okay, ni wajibu yote mawili. Kwanza mmeniambia kuhusu Watanzania tuko wengi, kwa nini wanakuwepo wale wa iko hivi, kuna uthubutu. Sawa? Swala la uthubutu ndugu zangu, sio la kila mtu. Sio kila mtu ana uthubutu. Mimi hapa nilichukua fomu, nikachukua nikatia nia ubunge, sawa? Lakini mimi sio ndugu wa mtu serikalini. Nashukuru Mungu jina lirudi. Hasa kwenye jina kurudi inahitajika sasa ushinde. Wajumbe ndio wenyewe wanaoamua sasa twende na nani. Sio sisi ambao tunasema labda CCM sijui labda mwenyekiti kampitisha huyo. Hapana, pale kwenye kura za maoni hawepo, hayuko mwenyekiti wa taifa unless kama awe mjumbe kwenye eneo lake, lakini hamna sehemu ambayo unamkuta sijui huyu anapitisha watu. Hapana, wanaofanya maamuzi ni wajumbe. Katika Watanzania milioni 60 wako ambao hawako Chama cha Mapinduzi, na ambao wako Chama cha Mapinduzi wako ambao pia hawana vigezo fulani, na ambao wenye vigezo wako ambao hawajapitishwa na wajumbe. Kwa wanayepitisha hizi kura ni wajumbe, sawa? Sio kwamba kuna mtu anakaa sehemu anampitisha huyu anampitisha huyu, hapana. Wanavyopitishwa wamechujwa, lakini wanavyofika kwa wajumbe pia wanapigiwa kura. Zile kura zisipotosha, aliyetosha ndo anashinda. Lakini pia kwenye uwajibishwaji anawajibishwa yeyote, hamna mtu anaangaliwa eti kwamba huyu ni mtoto wa fulani, tusimseme huyu, sijui tusimwadhibu huyu, sasa babake atanionaje? Hapana. Anayewajibisha, mwenye kustahili kuwajibishwa anawajibishwa na atawajibishwa, sio kwa kuangalia kwamba huyu ni ndugu wa fulani au huyu ni mtoto wa fulani. Hapana, hicho kitu hakipo, unless mje na mifano haya hapa. Lakini hakuna mtu ambaye hawajibishwi. Hiki chama ni cha Watanzania, sio chama cha mtu mmoja, na ndio maana mnaona wanabadilika viongozi kila kukicha. It means kwamba asipotosha huyu anawekwa huyu, kwa sababu hiki chama kina watu wengi. Lakini pia hakimaanishi kwamba katika hao watu wengi basi wote wanafiti kuwa viongozi. Wengine ni wanapenda kuwa CCM, wengine wanakipenda hiki chama, wengine wanasapoti na vitu kama hivyo. Lakini wale ambao ni viongozi pia wanawajibishwa wanapoingia kwenye na ndio maana hapa tunapikana vizuri. Yaani hauwezi tu ukasimama kuitwa kiongozi hujapikwa vya kutosha. Hapa CCM ni tofauti.